Kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kutokea over the weekend na kufanya weekend iliyopita iwe ndefu zaidi. Weekend ya Jumamosi kulikuwa kuna sherehe ambayo ilisemekana kwamba ni harusi ya Irene Uwoya, lakini siku ya jana, siku ya Jumapili, pia kukawa kuna sherehe ya Aunty Ezekiel ya kusherehekea anatimiza miaka kadhaa mpaka sasa hivi. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kutokea katika sherehe ya Aunty Ezekiel. Lakini kabla ya habari kamili kuanza, unajua siku ya juzi ambayo Irene Uwoya alikuwa anafunga ndoa, watu wengi sana walikuwa wanatarajia kuona kwamba huenda Wema Sepetu anaweza aende, lakini kwa bahati mbaya zaidi Wema hakupata kuhudhuria kwenye sherehe ya Irene Uwoya. Pia Aunty Ezekiel na yeye hakupata kuhudhuria kwenye sherehe ya Irene Uwoya. Hivyo basi inasemekana kama kuna ugomvi kati ya Irene Uwoya pamoja na Aunty Ezekiel pamoja na Wema, yaani Wema na Aunty Ezekiel wana ugomvi na Irene Uwoya. Ile siku ya Jumamosi tulipata kuona Diamond Platnumz pamoja na mastaa mbalimbali ambao walipata kuhudhuria sherehe hiyo ya Irene Uwoya. Lakini siku ya jana ikawa ni sherehe kubwa zaidi, kama na yenyewe ni harusi, kwani mambo mbalimbali ambayo yamepata kutokea na kila mtu amepata kuongelea kile kitu ambacho kimepata kutokea siku ya jana, siku ya sherehe ya Aunty Ezekiel. Sherehe hiyo ilipata kufanyika majira ya jioni, lakini asubuhi kulikuwa kuna pre-birthday party. Watu wote wa karibu wa Aunty Ezekiel walikusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kupata breakfast ya asubuhi kabisa, na jioni pale usiku wakakutana kwenye ukumbi mmoja. Mastaa mbalimbali of course walipata kuhudhuria. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kugundulika usiku wa jana kuhusiana na hiyo sherehe ambayo ilipata kufanyika. Jambo la kwanza kabisa na jambo la busara kabisa ni jambo la Aunty Ezekiel kuonekana kurudiana na mpenzi wake wa muda mrefu pamoja na baba watoto wake anaitwa Mose Iyobo. Of course asilimia yetu kubwa sana tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo walipata kuachana, na Aunty Ezekiel kwenye interview mbalimbali alikuwa haoneshi dalili yoyote ile ya yeye pamoja na Mose Iyobo kurudiana, lakini kwa bahati nzuri siku ya jana tumeona wawili hao wakikumbatiana pamoja na kiss ish kama hizo. Inaonekana kabisa kwamba wawili hao wamemaliza, na msemo mmoja maarufu sana unasema wazazi hawaachani, lakini wazazi wanagombana. Hivyo basi Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo ilikuwa ni kitendo cha muda mfupi tu, na hatimaye sasa hivi wamerudi pamoja na wamerudiana kama mume pamoja na mke. Of course Aunty Ezekiel alimove on. Kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha Aunty Ezekiel anapiga na mpenzi wake mpya handsome boy ish kama hizo, lakini Mose Iyobo hatukujua kama amepata mwanamke mwingine au ilikuwaje. Lakini siku ya jana wawili hao hatimaye wameweka pembeni tofauti zao. Lakini moja kwa moja tunakuja upande wa Diamond Platnumz ambaye na yeye pia alikuwa kati ya wageni ambao walisubiriwa kwa hamu sana kuhudhuria katika hiyo sherehe. Msanii Diamond Platnumz kama kawaida yake alifika pale amevaa suti nzuri kabisa, lakini watu wengi tulitarajia kuona kwamba atakuja na Tanasha Donna, lakini kwa bahati mbaya sana Tanasha Donna hakuweza kufika, kwani tunavyojua sasa hivi Tanasha Donna ni mfyele, japokuwa anashinda studio na hapa na pale, lakini hawezi kutoka na kwenda kwenye event yoyote, kwani yeye sasa hivi anamhudumia mtoto wake huyo ambaye amepata na Diamond Platnumz. Hivyo basi Diamond Platnumz hakuhudhuria na mwanamke wake, alienda yeye peke yake, na kwenye siti ambayo Diamond Platnumz alipata kukaa, akitoka mtu mmoja tu anafuata ex girlfriend wa Diamond Platnumz wa zamani anayefahamika kwa jina la Wema Sepetu. Hivyo basi siku ya jana, usiku wa jana, Aunty Ezekiel kwa namna moja au nyingine aliwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kisaikolojia. Sasa kuna mapozi pamoja na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anakaa na Wema Sepetu alivyokuwa anakaa. Of course ilionekana kama wapo uncomfortable, yani hawakuridhika na ile situation ambayo walipata kuwa nayo. Kuna event mbalimbali ambazo zimefanyika siku za nyuma, na of course Alikuwa akihudhuria Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Tunaona wawili hao karibu kabisa. Hata Wema Sepetu kwenye event mbalimbali ambazo zilikuwa zinapita na Diamond Platnumz akihudhuria, Wema Sepetu alikuwa anaonekana karibu kabisa na Diamond, anamkumbatia Diamond, anamkisi Diamond. Lakini siku ya jana ilikuwa tofauti kabisa, kwani Diamond na Wema Sepetu hawakupata hata kusalimiana kwa ukaribu kabisa. Yani hatukuona wawili hao hata wakikumbatiana au wakipiga picha kwa pamoja. Sasa inasemekana kuna sababu ambazo Diamond Platnumz aliamua kumchunia Wema Sepetu, na ni sababu gani haswa? Of course kuna event ya mwisho ambayo Diamond Platnumz alipata kuhudhuria na Wema Sepetu, na kwa bahati mbaya au nzuri Wema Sepetu akamkisi Diamond Platnumz. Inasemekana hiyo video ambavyo ilipata kusambaa Instagram, mwanadada Tanasha alipata kuiona na alipata kukasirika sana baada tu ya kuona Wema Sepetu amemkisi Diamond Platnumz. Na hiyo huenda ndio sababu ya siku ya jana Diamond kuwa mbali sana na Wema Sepetu, ijapokuwa inasemekana kwamba Wema Sepetu alikuwa anacheza pamoja na kujidai yupo karibu na Diamond Platnumz, lakini Diamond moja kwa moja alikuwa anaonyesha kumpotezea Wema Sepetu. Lakini pia kuna video moja ambayo imepata kusambaa sana Instagram ikionyesha Diamond Platnumz anageuza jicho akiangalia wowowo la Wema Sepetu. Hiyo inamaanisha kwamba huenda Diamond Platnumz alitamani sana kuwa karibu na Wema Sepetu, at least kupiga stories, lakini kwa bahati mbaya zaidi sasa hivi Diamond Platnumz ndio hivyo tena, amekuwa mzazi, hivyo basi itabidi afuate misingi ya kuishi kama kweli ni mzazi au mume wa mtu. Lakini mpaka sasa hivi mambo mengi sana yanapata kuongelewa. Kwa nini Diamond Platnumz alijiweka mbali sana na Wema Sepetu? Kuna nini ambacho kilipata kutokea na watu wanajiuliza. Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz kwenye event mbalimbali wakikutana, hawa wawili lazima waongee, lakini event ya jana imekuwa tofauti kidogo. Diamond alipokutana na Wema Sepetu hawakupata kuongea. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza na wanahisi kwamba huenda kuna ugomvi kati ya Wema pamoja na Diamond Platnumz. Okay, kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kuongelewa siku ya jana, lakini mpenzi wa Hot Chamber haujapata nafasi na kuongea. Unahisi kuna nini kati ya Diamond Platnumz? Unahisi kwa nini Diamond Platnumz alikeep distance pamoja na Wema Sepetu? Hata salamu hakuna, hata kukumbatiana hakuna. Unahisi kuna nini? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako. Jina langu naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana wewe usubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana, kila mmoja nimtakie siku njema na yenye mafanikio mazuri kabisa. Asante.